Suala ameuliza, kuna watu wapenda kukopesha kopesha na hukopesha kujua kwamba kuna opportunity kabla ya nikifa mimi jamaa watafanya nini? Takopesha kwa huyu, kopesha kwa huyu, kopesha kwa huyu, ikifa miskini tumemsamehe. Kuna na watu hawajui kusamehe baba, ambao tutakwenda kupambana huko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia wenye kukopesha wako aina mbili. Kuna anayekopesha na nia yake ni kufanya nini? Ni kulipa. Na alikopesha kwa dharura. Maana kuna watu kukopesha kwa haja. Kuna kukopesha kwa haja, kuna na kukopesha kwa dharura. Tutofautishane. Haja, una harusi ni haja, lakini si dharura. Dharura ni mgonjwa, huwezi kutibiwa ila kwa nini? Pesa. Hii ni dharura. Jamanini, mtu hakopeshi kwa harusi. Mtu usiingie deni kwa harusi. Harusi haina gharama, kwa sababu harusi tumeshaambiwa kitu cha lazima katika harusi ni mahari, na mahari tumeambiwa kila yakiwa kidogo ndio huwa yana nini? Baraka. Lakini haya maelezo tu. Hata Sheikh Izudin labda ukia kumtaka mwanawe ukamwetea 3,000, salala, mtoto wa Sheikh mzima unipa 3,000, la, ndio baraka. Kila ukisikia mahari ni kidogo ndio mwanamke ule ana baraka zaidi, na kinyume kwa kinyume. Sasa huyu umekopesha, ukopesha kwa huyu, ukopesha kwa huyu, ukopesha kwa huyu, ili akifa tasamehewa. Hatari si kwa huyu alokopesha, hatari ni kwa sisi tunaokuja tukua dhima. Yoyote anayemdai babangu dhima, na babako ni hoyo, hakumsaza duka, amekopesha. Sasa kuna anayesikia ile habari, kuna asosikia ile habari, kuna aliondoka kabla ya wewe. Wewe umekopesha kwangu, mimi nikafa mimi kabla wewe. Wewe ukasema ishatoka hiyo, hakuna ajuae, hakuna neno. Umeniwekea, utakuwa kunipa hoko, kakuywa hoko Kikowani kama mba Kikowani, au Sarigoi kama mba Sarigoi, au kwingine wapi? Muhimu utakuyua hata kama hukuyui siku hiyo. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Ndakwenda kunilipa huko, utanilipa mimi mwenyewe sina, utatukua zangu. Zangu si thawabu, yangu ni madhambi baba, utakwenda kuyatukua. Yaani kuna watu miskini hapa duniani wamekula pare, wamefanya madhambi, lakini zile dhambi zitakwenda kupewa wengine walikuwa wakiswali kila siku. Kwa nini waliwadhulumu? Uliwadhulumu? Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula kiapo, haingii peponi, haingii motoni mwenye kuwa amestahiki kuingia motoni mpaka nimrudishie dhulma kwa alomdhulumu, na haingii peponi alostahiki kuingia peponi mpaka atukuliwe haki ya dhulma aloidhulumu kwa yule mwenye kuingia motoni. Yani ilikuwa masala huyu wa motoni siende tu, lakini wewe umewahi kumdhulumu, mwanzo usiende peponi, regesha dhulma za watu. Sasa hata nikamregeshea huyu si Muislamu, kwani tangia peponi? Lakini utampunguzikia voltage. Na wewe katiti ndo uonde katiti huko. Subhanallah. Haifai kumdhulumu hata kama mtu si Muislamu, haifai kumdhulumu. Naam.